Tusikae kule mjini, tukakaa Tukuyu mjini, tukakaa Mbarali, Chunya na maeneo mengine. Kuna kivutio kikubwa sana cha utalii huku cha Daraja la Mungu. Kwa hiyo ni vyema waje watembelee, wajifunze dunia ilivyo. Na haya maporomoko yako hapo, yako maporomoko ya Kaporogwe, yako maporomoko ya Mbaka, lakini pia yako iliko daraja hili la Mungu. Sasa hapa leo tunazungumzia daraja la Mungu, lakini pia tuna Ziwa Ngosi. Maeneo haya yote haya ni vivutio vya utalii ambao Mwenyezi Mungu ametubariki watu wa Mbeya. Hebu tuje tutembelee daraja hili la Mungu, tutajifunza vitu vingi sana ambavyo vipo katika wilaya hii ya Rungwe. Rungwe wako vizuri sana kwenye kutunza mazingira, na haya kutokana na kutunza vizuri mazingira yao pia hata milima ya Rungwe inaendelea vizuri. Lakini pia tumeona daraja hili la Mungu. Wanaliita daraja la Mungu kwa sababu lipo kama miujiza, kwa sababu juu kuna miamba lakini chini maji yanapita. Na maji hapa yanazunguka, afu machache yanaendelea na safari, mengine yanaendelea kuzunguka baadaye kama yanapeana space hivi. Kwa hiyo ukiona maji ambayo yanapeana space ujua hayako maeneo mengine bali yako ndani ya mkoa wa Mbeya wilayani Rungwe katika eneo hili la Kiwira. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niwakaribishe sana kuja kutembelea haya maeneo ambayo ya Kiwira, lakini maarufu kama daraja la Mungu ambalo mnaliona daraja kubwa ambalo limetengenezwa kwa miamba ya hali ya juu. Hajatengeneza mwanadamu bali Mwenyezi Mungu ndio ametengeneza. Kwa hiyo karibuni sana wana Mbeya wote, tuje tutembelee eneo hili na tutakutana na vitu vingi sana hapa. Tutajifunza vitu vingi sana vya utalii. Na utalii wa ndani ndio tunaohitaji sisi wa Tanzania. Tuhamasishane tuje tutembelee, tuweka utaratibu mzuri, watu waje huku wanapika na vyakula vyao, wanakula, wanaweza kuangalia mazingira mazuri ya daraja hili la Mungu lililoko katika wilaya hii ya Rungwe, eneo hili la Kiwira.
Moja ya kivutio ambacho kinavutia ni pamoja na hili daraja la Mungu. Ningeomba tu kwa Mama Samia, kwa sababu na yeye amehimiza swala la utalii ndani, wananchi wote wa Tanzania, wana Rungwe na mikoa mingine waje wakiona maajabu haya ya daraja hili ambalo limetengenezwa na Mungu. Ni sehemu ambayo ni tulivu, lakini pia itaongeza mapato kwa watu wa wilaya ya Rungwe. Na mimi ningeomba wananchi wengine wenye moyo wa kuja kujitolea kufanya usafi katika eneo hilo waje kushirikiana na sisi. Lakini mwisho kabisa nimeona katika eneo hili kuna mambo ya ajabu yanatokea. Maji yanakwenda yanazunguka alafu yanarudi kuzungukia kwenda kuungana na mengine kuendelea na sehemu. Kwa hiyo ningeomba Watanzania wote waje kwenye kivutio hiki angalau wapate fursa ya kuweza kujifunza na kuja kupumzika kwa siku sasa za weekend.